Oh yes, unaitazama ENewz ya EATV. Mimi naitwa Sama sana sana kwa Coca-Cola ambapo right now unanipa mashavu, of course si kama tiki na shishishishiki pale ambapo nakuwa na roll na sisimuka na nini na Coca-Cola. Of course usikose mastori kibao kutoka Bongo ni pamoja na Stara Thomas ambaye ameambia mashabiki wa muziki wa muenzi Albert Mangwea, hip hop inaouawa na rappers wenyewe. Anasema nani? Namzungumzia Fid Q, lakini pia ile siku ya msanii, ule mchakato wa kuadhimisha siku ya msanii kubwa hapa Tanzania umeanza. So story zote hizo ninazo kwenye ENewz na hutaki kuzikosa. Right, ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know you on Twitter, you on Facebook, you got your Snapchat going on right now, you get your Instagram going on right now. Kuna baadhi ya mambo ambayo yametrend kinoma, na story ya kwanza kwa wale wapenzi wa mpira wa kikapu, basketball, while NBA right now is making headlines all over the world, and I'm talking about my boy Stephen Curry. Mwana bana, Golden State Warriors walikuwa down na game tatu, wamepigwa mpaka sasa hivi 3-0 na Oklahoma City Thunder, na wangefungwa game ya leo asubuhi basi wangekuwa wameshachomoka kabisa kwenye Western Conference Finals, lakini leo Stephen Curry ameweza kujituma vya kutosha na kuirudisha tena Golden State Warriors kwenye ile level kiasi cha kwamba sasa hivi wamefungwa tatu na leo wamefunga moja, kwa mpaka sasa hivi ni 3-1 wakiwa wana game mbili mkononi, so huwezi kujua wanaweza wakaja na kushinda Western Conference Finals. But anyway, hiyo ni video ya goli kali sana ambalo ni layup kali sana ambayo ametupia Stephen Curry, na baada ya hapo akaanza kuambia mashabiki wa timu yake kwamba we are not going home, haturudi nyumbani. Yes. Video nyingine ambayo imetrend kinoma ni video ya wale dada zangu wale ambao ni malace wig, maweaving kila siku, pamoja na kwamba unakuwa na nywele nzuri kinoma, lakini kila siku ni mtu wa kuvaa lace wigs, kila siku ni mtu wa kuvaa weaving, ni mtu wa kuweka extension na vitu zingine kama hizo. Unabandika magundi kwenye kichwa chako, nywele zinapotea. Ndio kama ambavyo unaona huyo bidada hapa na nywele nzuri, lakini hapo mbele zote zimepotea. So tujifunze. Ni KKM hizo, lakini time pia ya Shorts Back. Narudi nyuma na kuangalia ni story gani ambayo ilitisha na kumake headline kinoma kwenye siku kama ya leo katika habari za burudani katika Shorts Back ya ENewz on EastAfricaTV, and it's your boy right now Sam Misago.
Hii ni ENewz Short Back. Mei 28 mwaka 2015, Miss Tanzania ilikanyagwa kanyagwa kwenye bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mashindano ya mamisi, mheshimiwa, narudia tena hii mara ya 15 sijui mara ngapi naongelea. Mashindano ya mamisi, mheshimiwa, mimi sioni haja ya mashindano ya mamisi katika nchi yetu Tanzania.
Aliyekuwa mbunge viti maalum toka Pemba kwa tiketi ya CCM, Mheshimiwa Farida Bakari alinukuliwa akisema, mimi sioni haja ya mashindano ya Miss Tanzania. Sisi tunaongozwa na maadili. Unamuona mtoto wako anaenda kushindania umiss. Unamuona mtoto anavyodhalilishwa kwa sababu ya gari. Serikali nayo inashadadia umiss. Mimi nasema huu umiss una faida gani katika nchi yetu? Mbona hawafanyi na wanaume?
Na mbona kama umisi hauendi umista wakafanya na wanaume pia hii mashindano haya mista mbona hawafanyi?
Ilikuwa ni bakora za nondo zilizoshushwa na Mheshimiwa Farida Bakari. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal 2.5.
Yes, tuendelea na ENewz ya EATV. Asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao wananipa right now, nazidi kusisimuka. So shishishiki na shishikamatiki pale ambapo nakuwa na roll na Coca-Cola kwenye ENewz, right? Stara Thomas miongoni mwa wasanii wa Kongo muziki wa Bongo Flava, ambaye ukiacha Bongo Flava pia anafanya muziki wa Injili. Ametuambia na kutuomba kwamba kama tunamenzi Albert Mangwea, basi tumuenzi kwa kukumbuka yale mazuri mwana bana ambayo ameyafanya kwenye maisha yake. Inaweza kawa pia ni kwenye maisha yake, lakini pia kwenye muziki wake na impact yake kwenye game la rap hapa Tanzania.
Ngwea kama Ngwea ana nafasi kubwa katika jamii yetu, na mimi nadhani tumuenzi kwa mazuri. Hatuna sababu ya kuangalia yale mabaya, lakini tuna sababu pia kuangalia, je, yalikuwa yana athari? Kwa hiyo sasa hivi naweza nikazungumza kitu kimoja kwenye upande wa sanaa. Asilimia kubwa ya wasanii sasa hivi wanasema kula unga ni fashion. A devil is there. Hatuwezi kusema kwamba, na katika sehemu ambayo shetani anaitumia kwa kiasi kikubwa sana ni kwenye sanaa.
Alivyoona mimi ninapendeza, ninapendeza, akasema nakumbuka lile penzi la zamani.
Na tutegemee hapa siku za karibuni uta release ngoma yako yote ya maadhi ya Bongo Flava,
Yeah, nina mpango wa kurelease nyimbo yangu mpya ya gospel. Sitaki kuongelea sana, lakini naweza ningesema ni nyimbo nzuri ya gospel na Bongo Flava pia niko studio.
ya gospel ya Bongo Flava.
Kwa sababu mimi kwenye wakati wa gospel huwa ni wakati wa gospel. Kwa hiyo nikienda kwenye gospel nakuwa nimeshajitakasa, nimejitune kwenye gospel. Kwa hiyo tunakwenda tunamtumikia Mungu na tukimaliza, lakini kwenye wakati wa kazi pia ninakuja kwenye wakati wa kazi, lakini nakuja na Mungu.
Tumvui
Humvui Mungu.
umwachi nyumbani.
Wapi? Hata siku moja. Ngoja nikwambie, huwezi kujua kama uko mbali, lakini ukiingia alafu ukatembea naye, ukahudhuria mbele zake, ukaongea naye, unamuona katika mwenendo wako na maisha. Na hata kama nikija kwenye Bongo Flava nikawa ninakwenda tofauti, tunaye msaidizi ambaye tumepewa ni Roho Mtakatifu, anakuambia, unamsikia. Sasa wewe unachotakiwa ni kuwa mtii. Basi Baba, katika hili mimi, na unapokosea una nafasi ya kutubu.
Nimezaliwa na mapenzi tele moyoni mwangu, nikajifunza kupenda na moyo wote nikambwagia.
Tuendelee na ENewz ya EATV. Rapper Fid Q mwana bana amesema wazi kwamba rappers wenyewe ndio wanaua game la hip hop baada ya kuulizwa kuhusiana na muonekano wake fulani hivyo kibisho pamoja na kuwa na bebes wakali kinoma kwenye video yake ya Walk It Off aliyofanya nchini South Africa. Msikilize Fid Q ana la kusema hapa kuhusiana na rap game, hip hop game na rappers wenyewe.
Biashara sana ukodoro kifuko, tasimama kamnara ukiacha vituko, takuacha imara kama mnyororo wa milupo, hakika giza totoro ndo ishara.
Fid Q sio msanii wa kwanza wa hip hop kufanya video katika magari ya kifahari akiwa na warembo afu ana rap. Sio mtu wa kwanza. Wamefanya video hizo kina Tupac, wamefanya kina Jay-Z, wamefanya kina Notorious B.I.G., wamefanya kina Eazy-E, kina Dr. Dre na wasanii wote wakubwa unaojua wewe hip hop. Wamefanya hivyo na wengine bado wanafanya hivyo. Shida ya mziki wa hip hop wa Bongo ililetwa na budget kuwa ndogo kwenye video zetu. Unakuta mtu ana bonge la dude, lakini video yuko maskani anacheza kamari na wana, umeelewa vizuri, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukashindwa kudili na biashara sasa hivi. Unajua biashara imetoka kwenye showbiz imekuja kwenye eye candy. Watu wanahitaji kutazama vitu ambavyo vinawavutia katika macho yao. Na hiyo ndio sababu inapelekea mpaka maadiko kama sisi tunaamua sasa safari tunakula mapipa, tunaenda na sisi South kushoot. Sijui kama unanielewa vizuri. Watu wengi wako entitled to their own opinions kama hey, huyu ni mtu wa kurap, ilibidi iwe boom bap. Hapana, ule ni mziki. Long as nili rap bado nipo kwenye misingi. Na ndio maana unaangalia BET unakuta vibao vingi kama sijui Anaconda ya Nicki Minaj ipo kwenye best hip hop song. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tusijipe ujuaji kabla ya kujua sanaa yenyewe kwa ujumla ikoje. Sijui umeelewa vizuri. Bado niko kwenye misingi na bado ninachofanya kiko sahihi kwa sababu nimerap katika mdundo ambao unajieleza kabisa. Umeelewa vizuri. Na zile video mimi sio mtu wa kwanza kufanya, wamefanya vile mpaka ma legends wakubwa ambao wametuinspire sisi mpaka tunafanya muziki wamefanya hivyo. Na muziki wa Bongo unafeli kwa sababu wasanii wa hip hop wanafanya muziki mizuri, sound nzuri, wamerap vizuri, wameandika vizuri, lakini wanashindwa kuinvest katika videos. Umeelewa vizuri. Alafu kitu kingine ni kama wanajishusha wao, kwa sababu ukiandaa tamasha sasa hizi likapata watu 20,000, 30,000, 50,000, amini usiamini, ile kadamnasi yote huwa imekuja pale kumsubiri mtu wa hip hop aje akichafue. Sio huyu msanii wa kuimba. Nikuulize swali moja tu. Wasanii wangapi wa hip hop Bongo wana video ambazo zina quality ya kuchezwa na vituo vya kimataifa? Utagundua wawili watatu. Bongo kuna wasanii wangapi ambao wanafanya vizuri katika hip hop? Utagundua hapo mpaka 50. Je, hawa watatu ndio kali kuliko wenzao? Utagundua hapana. Kuna wengine wakali zaidi pia. Lakini kwa nini hawafahamiki kule? Kwa sababu hawakupata muda wa kuanza kushow and prove. Kushow and prove kwa maana ipi? Kwa maana ya kufanya vitu ambavyo vinahitajika international vionekane kama video nzuri. Sijui umeelewa vizuri. Nitakupa mfano mdogo sana. Nadhani usiponielewa hapa basi hauwezi kunielewa tena. Mtaa unatokea mimi kuna watu noma kuliko Fid Q. Lakini mtaa unajua mimi ndo noma kuliko mtu yoyote. Sijui umeelewa vizuri. Sasa wale noma watajulikanaje kama ni noma kuliko Fid Q bila kuonyesha? Kwa hiyo tujifunze kuonyesha ili watu watujue.
Nyumba njaa ukisizi unapata zero, dunia vichaa mwehu ndo chizi pia ni hero.
It could have been ladies, it could have been beer.
Nyumba njaa ukisizi unapata zero, dunia vichaa mwehu ndo chizi pia ni hero. Dunia vichaa mwehu ndo chizi pia ni hero, nikimaanisha kwamba mwehu ndo chizi pia ni hero, dunia vichaa. Kwa hiyo katika vichaa kuna kichaa na chizi. Tofauti ya kichaa na chizi ni moja. Kuna mmoja mwehu zaidi. Umeelewa vizuri? Ambaye huyo ndo anakuwa kama shujaa katika ile dunia yao, kwamba anaweza kufanya vitu vingi extra. Kwa hiyo basic ninachokwambia katika ule mstari ni kwamba kuwa zaidi ya vile ambavyo unataka kuwa. Kama wewe unataka kuwa msanii bora wa Bongo Flava Bongo, jaribu kujifanya ili uwe bora, msanii bora wa muziki wa vijana Afrika Mashariki. Na ukishakuwa hapo, jaribu kuwa bora wa Afrika. Ukishaweza kuwa hapo, jaribu kuwa bora wa dunia. Haishindikani kitu. Kama leo Tanzania ndio nchi ambayo tumetokea kupata bahati ya kupata mtumbuizaji bora wa Afrika, basi hakishindikani kitu kingine chochote.
Anything can happen when you're feeling unusual. Better to be happy than be plastered and bruised. Ooh. Biashara sana ukodoro kifuko, tasimama kamnara ukiacha vituko.
Yes, siku ya msanii duniani imezinduliwa rasmi na mgeni rasmi kwenye siku uzinduzi alikuwa ni Waziri Nape Nnauye, ambaye yeye aliwakilishwa na katibu wake Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel. Basically ilikuwa ni siku tu ya kuzindua mchakato mzima wa kuelekea siku ya msanii hapa Tanzania, na of course alitangazwa mtu ambao atashughulikia shughuli yote hii wakiwa ni Hacknil Production, na hapa tunamsikiliza mkurugenzi wa Hacknil Production, Emmanuel Mahendeke.
Watazamaji wa EastAfricaTV, napenda niwaeleze kwamba mchakato wa siku ya msanii mwaka 2016 umeanza, na waomba sasa wote tuwe pamoja, tushirikiane na at least tuweze kuelewa haya matukio yote, tuwe tayari na tuwe karibu kufuatilia matukio yote yatakayofuata. Tumeanza na tukio la uzinduzi, itakuja tukio la maonyesho, itakuja tukio la washa ya watoto, itakuja tukio la kongamano na mwisho tutatoa tuzo. Kwa hiyo niwaombe kabisa kwamba tuwe pamoja na wawe kwenye EastAfricaTV wakisubiri kupata taarifa zitakazokuwa zinaendelea kuhusu hiyo, lakini vile vile wawe tayari vile vile kutoa ushirikiano pale watakapohitajika.
Hata kwenye matangazo mbalimbali ambayo tunakuwa nayo, matangazo mengi yanayofanikiwa yanafanikiwa pale wanapomweka msanii.
Nachukizwa na watu ambao wanatumia lugha mbovu, wanavaa nguo ambazo hazistahiki katika utamaduni wetu wa Tanzania. Nachukizwa na wale ambao wanakurupuka tu kutengeneza movie, hawaangalii mandhari, hawaangalii uhalisia, hawaangalii dialogue wala nini. Ndio kitu ambacho kinanichukiza mimi.
Sisi ndio tunaotumika. Nguvu ya sanaa ndio inatumika kwenye kufanya programu za watu wengine zikafanikiwa. Sasa ni wakati wa sisi kutumia talent tulizopewa kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa lina nguvu kuliko event zingine zozote, kwa sababu ni la kwetu, linatuhusu sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitokeze na tuchukulie seriousness katika hili jambo, na mwisho wa siku litatuweka sawa.
Yes, tunaendelea na ENewz ya EATV. Ni time ya story kutoka mbele, ni pamoja na rapper Gucci Mane ametoka jela baada ya kutumikia miezi 39 ndani, ikiwa ni makosa tofauti, haswa makosa ya kuvunja masharti ya kifungo cha nje pamoja na kosa la kukamatwa na silaha kinyume cha sheria. Gucci Mane ni miongoni mwa wasanii ambao mpaka sasa ameingia kwenye list ya wasanii waliokaa jela kwa muda mrefu bila hata kupata msamaha au ile haraka haraka ya kutoka na kufungiwa au kufungwa kifungo cha nje. Baby girl wake of course Keisha ndo aliweka wazi taarifa na kusema my baby yuko out, lakini pia ukimwangalia Gucci Mane kwa sasa ana muonekano mzuri, kitambi kimeisha, ana six packs,
Come here, boy. Take that off. Change your clothes. But you got abs.
Cut up now, shit cut up like $50 slab.
All right. All right now.
pamoja na kwamba girlfriend wake amemnunulia gari aina ya Maybach ili jamaa akitoka jela tu aanze kuicruise na hiyo ndinga. So we gotta give a shout out kwa Gucci Mane na expect mziki mkali na mziki mpya kutoka kwa Gucci.
On the real, my nigga, we been gambling good. I got a 44 bulldog up in the club.
Much I tried, no matter how much I try, can't lie to you, I can't lie to you.
Story nyingine kubwa ambayo ina make headline kinoma inamhusu bodyguard au ule mlinzi binafsi wa Kanye West na Kim Kardashian. Huyu ni mlinzi ambaye alifukuzwa kazi na anasema kwamba yeye alifukuzwa kazi kwa sababu aliongea na Kim Kardashian na kumfanya Kanye West ajisikie wivu. So Kanye hataki wafanyakazi wake, mabodyguard wake, washikaji zake waongee na mke wake kwa sababu yeye anajisikia wivu, na ukifanya hivyo anakutimua, anakufukuza kazi. Baada ya bodyguard huyu kuropoka haya kwenye interview, wanasheria na mawakili wa Kanye na Kim Kardashian wamemsue na kusema kwamba akithubutu na kuwaongelea atalipa faini ya zaidi ya dola milioni 30. Ila pia kwa sababu jamaa ameshafanya mpaka sasa hivi interview tatu, so interview hata moja ikirushwa atalipa dola milioni 10. Ni issue ambayo of course Kim Kardashian na Kanye wanajaribu kuzizuia issue za siri za familia yao, ikiwemo kwamba huruhusiwi kuongea na nani? Na mke wa Kanye West, namzungumzia Kim Kardashian.
No matter how many times I, no matter how many rhymes I got it all in my mind, I got it all in my mind, yeah, I can't lie to you.
Yes, ni time ya Cheche right now on your TV. Of course, I know it's everybody's favorite segment kwenye ENewz ambayo iko powered na Coca-Cola, na kwenye Cheche leo tuko na Niva.
Mario, damn, Mario, ow, Ninja Super Mario, Alabama to Darasama, you now nigga.
Umjue kama star, ujue basi labda umemuona katika haya mambo ya movie movie haya. Lakini mtu akujichanganya sana, sio majivuno.
Hapa tulikuwa tuna ziara hapa chuoni kwetu, alikuja akatoa mchango, tulishirikiana naye kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Ambao hafahamiani nao, hata salamu Niva inamshinda. Yaani ile salamu tu kapita habari za asubuhi, hana ushirikiano huo.
Tulikuja tukapungukiwa maji hapa, akatuongeza katoni za maji, mchele alileta hapa, tukawa tumefanya hiyo maulidi yetu. Na juzi kuna kijana mwenzetu alikuwa anaoa, tulikuwa tumepungukiwa gari, akatoa gari lake, ndio ilikuwa limembeba bwana harusi na bibi harusi.
Ishawahi kutokea misiba kama miwili hapa mtaani hatujamuona Niva. Niva ukimuona kaingia ndani, katoka, yuko kwenye gari, sha.
Ningekutana naye kwa mara ya kwanza, jambo la kwanza ningemshauri kitu kimoja: apende watu, aheshimu watu, ili itakuwa jambo la msingi katika jamii.
Unapoingia mtaani unatakiwa uwajue majirani zako, kwa sababu we binadamu lolote linaweza likakukuta. Kama likukuta mchana hata usiku likakukuta, sisi ndo jirani zake wa kumkimbilia Niva.
Hakuna alokamilika ujue, binadamu wote ana mapungufu. Wewe ukisema mvunzia vibaya na watu wanakusema vibaya vile vile. Sema asiringe sana kwa ajili ya yeye star nini na kwa haipendezi.
Bana, asante sana kwa ambao umefuatilia program, of course ENewz. Asante sana kwa kama umetwitter au umefacebook sana show, tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Mimi naitwa Sam. You guys have a great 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 weekend, au sio? Kama vipi, inabidi mimi nini, mimi ni sepe. So time nini? Time ya Hala 5, right? Yes, umetuma picha, umetuma video kwa ajili ya Hala 5. It's about time usitazame and you see yourself on TV. Peace out, yo. Hala 5.
Yeah, mashuti yanaendelea. Anaitwa Daud Michael, wengi wanafahamu kama Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania. Unaangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Mashuti yanaendelea. Habari kem kem unazipata hapa EastAfricaTV. Oh, cheche! Hiyo ndo habari ya mjini.
Hey, you're listening to someone you know, it's Jamal the Point 5. It's Hala 5 baby. John wa Arusha anampa Hala 5 kaka yake Kelvin na dada yake Lina wa Arusha na wote wanamfahamu. Anamaliza kwa kusema Hala 5. Esther Naftala anapatikana Arusha, anasema Hala 5 kwa mama yangu mpendwa DJ Kitola and it's done. Napenda kuwapatana washikaji zangu wote wa Arusha na wadogo zangu Headfire na Hilal Juma from Chuga na wengine wote wanaomjua. Asili ni kama mmetisha kinoma noma, it's a boom bye bye. Chuga kimewaka au sio? Endelea kutuma picha kali na video kali za Hala 5 kwa email ya enewz@tatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hiyo hapo chini, and tomorrow's gonna be your turn. Ni Jamal the Point 5.
ENewz ina.